Sio viumbe dhaifu, bali ni watu imara na wenye nguvu kama walivyo wanadamu wengine, na pengine wanawake wana nguvu zaidi.
Kila ifikapo Machi 8 kila mwaka, dunia husherehekea siku ya wanawake duniani. Hii ni siku inayozungumza kwa upana kuhusu utamaduni, shughuli za kiuchumi, kijamii na mafanikio mbalimbali yanayowahusu wanawake. Siku hii pia hutambua harakati za haki za wanawake, hasa katika usawa wa kijinsia, usawa katika uzalishaji na kupinga unyanyasaji dhidi ya wanawake na vyote ambavyo huonekana kumdidimiza mwanamke kwa namna moja ama nyingine. Siku hii ilitangazwa rasmi na Umoja wa Mataifa mwaka 1977 baada ya harakati nyingi kabla ya hapo, lakini leo nataka kuizungumza siku hii kwa upekee wake wa mwaka huu kwa Tanzania. Hii ni mara ya kwanza Tanzania siku ya wanawake inasherehekewa ikiwa taifa linaongozwa na rais mwanamke, mwanamke kimaumbile lakini imara haswa, raia namba moja kwenye kuleta maendeleo ya nchi. Siku hii inasherehekewa mwaka huu wakati rais huyu Samia Suluhu Hassan akiwa anaelekea kutimiza mwaka mmoja wa utawala wake kama rais wa nchi. Kuhusu hili nitakujuza wakati mwingine, lakini kwa sasa wacha nikwambie ni kwa namna gani wanawake wa Tanzania wanatakiwa kujivunia kusherehekea siku hii. Wanawake wa Tanzania wanatakiwa kuisherehekea siku hii kwa sababu usawa wa kijinsia Tanzania sio tatizo tena. Wanawake wanaongoza mihimili mikubwa miwili ya nchi, yaani serikali pamoja na bunge. Hongera kwake Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Tulia Ackson. Haikuwa bahati mbaya kwa wewe kupewa ridhaa kwa 100%. Ushupavu, akili pamoja na utu na uungwana ndivyo vilivyofanya wabunge wenzako kukuamini. Wanawake wa Tanzania wana kila sababu ya kusherehekea siku hii kupitia wewe. Hakuna asiyejua jinsi bunge lako lilivyo na idadi kubwa ya wanawake. Nikiangalia baraza la mawaziri, moyo wangu unakuwa mweupe, kuanzia kwa Ummy Mwalimu mpaka kwa Dr. Stergomena Tax. Nafarijika nikimwona Dr. Dorothy Gwajima na Profesa Joyce Ndalichako wakiupiga mwingi. Namtazama Dr. Pindi Chana na Ashatu Kijaji, pembeni yao akiwa Angelina Mabula. Hawa wote wanahakikisha mwanamke wa Tanzania hajisikii mnyonge. Lakini sijamsahau Dr. Liberata Mulamula na Jenista Mhagama wakihakikisha diplomasia ya nchi inakuwa imara. Kuhusu manaibu waziri nitakwambia wakati mwingine. Nafasi za uongozi Tanzania kwa wanawake sio tatizo tena, kuanzia nafasi za juu mpaka za chini. Heshima kuanzia mkoani Iringa kwa Queen Sendiga mpaka Shinyanga kwa Sofia Mjema hadi Lindi kwa Zainab Telack na wengine wengi. Ukiingia kwa wakuu wa wilaya utanielewa, na bado sijagusa kwa makatibu tawala. Heshima kubwa ziende kwa Mhandisi Zena Said, katibu mkuu kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na katibu wa Baraza la Mapinduzi. Yeye ni ishara ya ushupavu wa wanawake wa nchi hii na mfano wa kuigwa kwa wanawake wenye ndoto kubwa. Najua kuna saiti nyingi sana ambazo ninyi malkia wetu wa nguvu mnazifanyia kazi, kuanzia kwa kina mama wa Gonga Kokoto kule wilayani Songwe mpaka kwa kina mama wa vikoba wa Dar es Salaam, bila kuwasahau wa mama wa Mjengoni Dodoma na mlio kwenye ofisi za serikali, lakini wapambanaji wa Arusha, Tanga mpaka kanda ya Ziwa. Endeleeni kuzifanya saiti zenu kuwa mfano wa kuigwa kwa vizazi na vizazi. Nawapa heshima wanawake wote mlio na nia thabiti ya kujiletea maendeleo katika saiti zenu. Mungu awabariki sana. Na labda niwaambie tu, Chama cha Mapinduzi kupitia kwa mwenyekiti wake Samia Suluhu Hassan kitaendelea kuwawekea ilani bora itakayoleta mazingira bora ya kumuinua kila mwanamama wa nchi hii kufikia malengo yake. CCM inawatakia heri ya siku ya wanawake ulimwenguni.
Wanawake na maendeleo, tufanye kazi tusonge mbele.